KTN Leo na Mashirima Kapombe na Ahmed Darwesh.
Naam, barabara kabisa. Ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe siku ya leo tarehe 16 mwezi wa Septemba mwaka 2013. Karibu kwenye taarifa zetu.
Shukran sana kwa kutupa muda wako. Tuanze na vidokezo.
Wanawake wahimizwa kutumia mipira ya ngono katika juhudi za kupunguza idadi ya maambukizi ya magonjwa ya zinaa.
Kesi ya ICC kuanza rasmi hapo kesho, huku shahidi wa kwanza akitarajiwa kutoa ushahidi dhidi ya William Ruto.
Naye Kidero kuwafuta kazi wafanyikazi 5,000 wa baraza la jiji. Je, kunani?
Na michezoni, draw ya bara ya kufuzu ya kombe la dunia yatolewa.
Na barabara kabisa, tunaanza taarifa zetu ambapo utafiti uliofanywa na shirika la kitaifa linalosimamia udhibiti wa virusi vya ukimwi na magonjwa ya zinaa maarufu kama NASCOP umebaini kwamba idadi kuu ya wanaume hujitokeza wakitaka kujua matumizi ya mipira ya kondomu ya wanawake. Kulingana na utafiti huo, wanawake hawana ufahamu wa mipira hii ya kondomu na wala matumizi yake, na pia kondomu za aina hii huuzwa kwa bei ghali mno, jambo linalodaiwa kuchangia kuwepo kwa matumizi kidogo ya mipira hiyo.
Hii leo ilikuwa ni siku ya kimataifa ya kusherehekea afya ya wanawake ulimwenguni. Ni siku ambayo imetengwa kuangazia matumizi ya kondomu miongoni mwa wanawake.
Kuna mpira wa kike waitwa FC2.
Aina hii mpya ya kondomu ya wanawake ambayo pia hujulikana kama FC2 na iliyoundwa mwaka wa 2002 kwa teknolojia ya sayansi kwa kutumia vifaa tofauti.
The sex and reproductive health of a woman begins with condom.
Mi mwenyewe nishatumia female condom and it is very comfortable, iko sawa, naweza ipromote na naweza elezea mtu atumie female condom.
Kwa mantiki hii, wadau walikutana na kujadili masuala muhimu yakiwemo yale ya wanawake na virusi vya ukimwi. Changamoto ni kwamba bei inayouzwa bidhaa hii ni ghali mno kwa shilingi 52 kila moja, na vile vile elimu ya utumizi yake pia haijafikia kiwango kinachotakikana.
What came up from the first female condom is that it faced some challenges. One of those being that it was much more expensive.
To empower our county assemblies in the 47 counties to ensure that they allocate resources for HIV and AIDS, including procurement of female condoms.
Mwanamke hana shida yoyote. Kuna njia nne za kuiweka. Unaweza chuchumaa, unaweza lala kama chali, unaweza kuwa umekalia kiti.
Utafiti uliofanywa na shirika la NASCOP linalosimamia udhibiti wa virusi vya ukimwi umebaini kwamba wanaume ndio wenye kutaka kuwa na ufahamu kuhusu jinsi mpira ya wanawake inavyotumika. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.
Namna sasa tukielekea huko The Hague, Uholanzi, ambapo Zubeda Koome amekuwa akituletea taarifa mbalimbali. Hii leo anatuletea taarifa tofauti kidogo kuhusiana na matayarisho, lakini sio matayarisho ya kesi hiyo.
Naam, shukran sana studio. Mtazamaji, leo ni siku ya mapumziko katika mahakama ya ICC na hivyo kesi dhidi ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang haingeendelea hadi kesho. Najua huenda unajiuliza mapumziko haya ni kuhusu nini? Basi leo ni siku maarufu kama Yom Kippur, ambayo ni siku takatifu katika kalenda ya Wayahudi. Kinachofanyika leo ni kwamba Wayahudi hupatanishwa kutubu, kuomba na kujinyima kwa takriban saa 25. Je, kuomba huku kunahusiana vipi na ICC? Nimeelezewa kwamba katika kalenda ya ICC kila palipo na ibada ama siku takatifu ya dini yoyote huwa wanaheshimu siku hiyo, na hivyo vikao kusitishwa na milango yao kufungwa. Lakini kando na hilo ni kwamba naibu rais William Ruto tayari amewasili hapa nchini Uholanzi akiandamana na wabunge na maseneta wapatao 10 hivi, tayari kwa kesi dhidi yake ambayo itaanza tena upya hapo kesho.
Bila shaka inasubiriwa kuona jinsi kesi hii itaenda na iwapo kweli mashahidi ambao tayari wamewasili hapa nchini Uholanzi watafika mbele ya majaji wa ICC, hasa ikizingatiwa kwamba orodha ya mashahidi ambao wanajiondoa katika kesi hii inazidi kuongezeka. Je, kesi hii itakuwa vipi? Tulivyozoea Kenya, unapowaona farasi wengi kiasi hiki, jaribu kufanya fujo uone, kwani mara nyingi aidha farasi wanatolewa kukabiliana na waandamanaji au kuna sherehe maalum ya taifa. Magari ya jeshi ambayo kawaida kwetu tunajua hutumiwa wakati wa vita pia yanaletwa ufuoni. Kila mwaka tarehe kama ya leo, farasi hawa huletwa kwenye ufuo huu wa Kurhaus, raia kukusanyika na kuombwa kupiga kelele ili kuwazoesha kelele farasi kabla ya sherehe ya mfalme kufanyika. Baada ya saa moja ya kupigiwa kelele, kwa pamoja farasi hawa wanakimbia kando ya bahari na ubavuni ni magari haya ya jeshi. Zimepita saa 2 sasa na barabarani matayarisho pia yanafanyika. Kesho ndio siku yenyewe. Mfalme Willem Alexander na familia nzima ya kifalme watapita katika barabara tofauti hapa Den Haag akiwa amebebwa na gari maalum la dhahabu linalovutwa na farasi hawa aina ya Frisian kutoka hekaluni. Japo ni siku ya mapumziko hapa nchini Uholanzi, sherehe hii haiathiri shughuli katika mahakama ya ICC, kwani kesi itaendelea kesho jinsi ilivyopangwa. Zubeda Kome nikiwa Den Haag nchini Uholanzi.
Kwingineko, shahidi wa kwanza katika kesi inayomkabili naibu wa rais William Ruto na aliyekuwa mwanahabari Joshua Arap Sang anatarajiwa kusikilizwa katika mahakama ya ICC hapo kesho. Je, ni vigezo vipi vitakavyomkabili kiongozi wa mashtaka huku mashahidi wakijiondoa kutoka kesi hiyo? Mwanahabari Hussein Mohamed anatuarifu zaidi.
Naibu wa Rais William Ruto aliondoka mapema hii leo akielekea katika mahakama ya jinai kule Hague nchini Uholanzi, ambapo mashahidi wanatarajiwa kuanza kuhojiwa. Kinaya kikuu ni kuwa ni hapo jana tu ambapo mashahidi wanne walijiondoa katika kesi hiyo inayomkabili naibu wa rais na aliyekuwa mwanahabari Joshua Arap Sang, huku duru zikiarifu shahidi wa kwanza ni kutoka Kiambaa. Taswira katika mkoa wa Bonde la Ufa ilikuwa ni tulivu katika kanisa la Kiambaa ambapo moto uliteketeza na kuwaua watu 35 wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi mnamo mwaka 2007 na 8, huku wakazi wakitaka kujua chanzo cha mkasa huo uliopelekea vifo vya watu katika hali ya kutatanisha.
Ni lazima ukweli ufuatwe, juu hata sisi tulipenda kujua chanzo, lakini sasa unajua sasa kama kesi imefika kotini ni lazima sasa naye yule afanye kazi yake.
Na tunaomba Mungu ndio atusaidie tukae na amani kama vile tulivyo. Au majirani yetu tunasaidiana kila kitu, tunaona kuna amani.
Kauli mbiu wanaitoa ni wito wa amani.
Tunaishi as friends, we are neighbors. Kama hii ng'ombe yenye niko nayo hapa hivi tulinunua kwao, maziwa tunakunywa kutoka kwao.
Sio mara ya kwanza kwa mashahidi kujiondoa katika kesi hii kuibua maswali iwapo kujiondoa kwao kutaathiri kuendeshwa kwa kesi hiyo.
ICC sasa ina shida ya kuwashika wale mashahidi. Pili ni kwamba pia ukumbuke kwamba ile hadhi ya ICC ambayo inaonekana kwamba ni koti ambayo inatumika sana kwa kukandamiza Afrika, itakuwa vigumu sana hii kesi ikisambaratika wao kutuambia sisi wa Afrika kwamba ilikuwa na haki. Wanafuata rais wetu na makamu, hususan rais wa Kenya na makamu wa Kenya, ati kwa sababu ilikuwa na makosa.
Kesi dhidi ya Ruto iliahirishwa wiki jana baada ya upande wa mashtaka kusema kuwa hawakuwa tayari kuwasilisha mashahidi wao na hivyo basi kupewa muda na mahakama hadi hapo kesho. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Tukiachana na masuala ya ICC, muungano wa wafanyikazi humu nchini COTU sasa unadai kuwa kuna njama ya kutaka kuondoa uwakilishi wa COTU katika bodi kuu ya hazina ya kitaifa ya malipo ya uzeeni almaarufu NSSF. Kulingana na katibu wa muungano huo Francis Atwoli, Wizara ya Leba iliyofanyia mabadiliko mswada wa katiba kuhusu usimamizi wa NSSF bila ya kushauriana nao na kuhofia kuwa iwapo watatupwa nje, basi hali hii huenda ikalemaza ushawishi wa COTU katika shughuli za NSSF.
Nguo ile umevaa.
Francis Atwoli amebabaisha wengi baada ya madai kuwa kulikuwa na njama ya kuiondoa COTU kwenye hazina ya taifa ya malipo ya uzeeni NSSF. Ni mswada uliotarajiwa kufikishwa bungeni, huku Atwoli akidokeza kuwa wale waliojihusisha na ufisadi na ufujaji wa pesa ndio wamesukuma mswada huo kupitishwa.
The Federation of Kenya Employers are faced with a big challenge where some unscrupulous business cartels are trying to hijack the National Social Security Fund in this country.
Hata hivyo, waziri wa leba Kazungu Kambi amesema kuwa madai hayo ni uvumi mtupu, huku serikali ikijitolea kwa hali na mali kufanya kazi na muungano huo na yoyote ile.
It's a win-win situation. So the word and the sentence he wanted to be in that article is the most representative trade union, which I'm sure he knows which trade union has the most representatives in the NSSF board.
Si hayo tu, Atwoli aligusia kuwa kuna baadhi ya mashirika yanayotoza wafanyikazi wao pesa kiholela, pesa zinazoishia mikononi mwa wenye vyao. Atwoli na Kazungu walikuwa miongoni mwa waliohudhuria kongamano la siku tatu lililofunguliwa rasmi hii leo, linalopania kuleta pamoja miungano husika bara Afrika kubuni njia ya kujiendeleza, hafla iliyoalika nchi nyingi barani Afrika kwa kutaka maendeleo.
Our main cardinal duty is to protect the interests of our people. And I think as a government, we do bear the greatest responsibility. And we cannot run away from that.
Jaribio la kuwaondoa wanachama wa muungano wa COTU katika mswada uliopendekezwa huenda likatupiliwa mbali. Saida Swaleh, KTN Leo.
Na bila shaka tutasubiri malumbano zaidi kati ya COTU na usimamizi wa bodi ya NSSF. Kando na hayo, muungano wa CORD umeapa kuupinga mswada wa ushuru wa ziada uliotiwa saini na Rais Uhuru Kenyatta na kuwa sheria. Kwenye mkutano na habari, wabunge wa CORD walisema wataandaa mswada wa mabadiliko kwa sheria hiyo ili kuweza kumpunguzia gharama Mkenya wa kawaida. Hata hivyo, mabadiliko hayo huenda yakakumbwa na changamoto kadhaa ya idadi ya kuyapitisha, ikitazamiwa kwamba wabunge wa CORD ni wachache mno. Alimanzu na taarifa zaidi.
Resolved to take the following measures. One, CORD will sponsor immediate amendment to the VAT Act to expressly exclude basic items from VAT to cushion ordinary Kenyans from their present suffering.
Kuna porojo na propaganda ambayo imeenezwa ati wabunge wa CORD wanatongozwa kuingia kwenye Jubilee, lakini hiyo sio kweli. Vile unavyojua, Jubilee ni serikali. Saa zingine kama serikali wanatembea katika mikoa mbalimbali kuzungumza na viongozi, na sisi tumeruhusu wabunge wetu wakutane na viongozi wa kitaifa wakikuja.
We condemn the attempt to pull Kenya from the Rome Statute and will strongly fight this move by all means possible. Those charged should have no fear if they indeed believe they're innocent. One must wonder whether the spectacle of compromising witnesses and scampering to sabotage the ICC by pulling Kenya from the Rome Statute is indeed a manifestation of innocence.
Na bila shaka baada ya taarifa hiyo ya muungano wa CORD tunakwenda mapumzikoni, lakini tutarejea katika muda usiokuwa mrefu.
Naam, lakini kabla ya yote hayo tutapata mengi kutoka na lugha teule ya Kiswahili, ndiposa tujifunze kamusi ya leo.
Pikipiki ya polisi yateketezwa.
Katika kamusi ya leo tunaangaza neno nyinyitika. Nyinyitika ni kitendo cha mtu kujipaka mafuta kwa wingi. Mfano kwenye sentensi: alikuja hapa akiwa ananyinyitika mafuta ya nazi kichwani.
Unatazama KTN Leo.
Karibu. Idara Ya makavazi ya taifa nchini sasa inataka ujenzi wowote usianzishwe kabla ya kufanya uchunguzi wa ardhi kubaini athari zinazoweza kutokea hasa dhidi ya vitu vilivyomo ardhini. Wito huu unajiri kufuatia kufukuliwa kwa magofu na mafuvu ya watu wanaoaminika walizikwa zaidi ya miaka 600 siku mbili zilizopita katika kaunti ya Kilifi. John Juma na taarifa zaidi.
Maafisa wanaosimamia makavazi na turathi za taifa wamezidi kusikitikia kufukuliwa kwa magofu na mafuvu ya zaidi ya watu 20 wanaokisiwa kuzikwa takriban miaka 600 iliyopita.
Kwetu sisi ni kwamba turathi ya kitaifa imeharibiwa.
Watu ambao wanahistoria wanabaini walikuwa wavuvi na wenye imani za Kiislamu kutokana na kupatikana kwa msikiti katika eneo hilo ambalo nyumba sasa inajengwa.
Lengo na madhumuni ni kufanya rescue archaeology. Tuta rescue vile vitu vilivyoko pale, vile vitu vya kupeleka laboratory tutazipeleka laboratory, vitu vya kupeleka kwa storage tutapeleka kwa storage, na vitu vya kuachwa pale pale kama ile msikiti tutaacha pale pale.
Kidole cha lawama kikielekezwa kwa ukosefu wa utaratibu na maelewano mwafaka baina ya wadau husika.
Pale mahali hakufanyiwa archaeological impact assessment. Kama kungefanyiwa, mifupa hiyo hangeweza kufukuliwa na hiyo mashini kubwa ya excavator.
Watunzi hawa wa makavazi na turathi za taifa wanashikilia umuhimu wa wao kufanya uchunguzi wa ardhi kabla ya ujenzi kufanywa.
Ni lazima ufanye environmental impact assessment, pamoja na hivyo pia ni lazima ufanye archaeological impact assessment. Jambo hili kidogo limekuwa halitiliwi maanani.
Kando na kusimamisha ujenzi huu, kibarua cha sasa ni kufanya uchunguzi wa kisayansi kwenye magofu, mafuvu na mifupa iliyofukuliwa kubaini tarehe kamili ya watu hao walipozikwa na asili yao.
Kesho tutapeleka archaeologist wetu to map out the area na kuona kwamba tumeweza kuhakikisha kwamba pale mahali kama kuna mifupa ama kuna turathi yote imeweza kuhifadhiwa kama sheria za nchi zinavyotaka.
Matokeo yatatumiwa kufaidi vizazi vijazo. John Juma, KTN, Mombasa.
Afisa mmoja wa polisi amejeruhiwa vibaya huku pikipiki yake ikichomwa na waandamanaji katika eneo la Globe Cinema hapa jijini Nairobi. Polisi huyo wa trafiki alikuwa akishika doria pale waandamanaji hao walipokuwa wakitoroka baada ya kufurushwa na maafisa wengine wa polisi. Polisi huyo alipata majeraha mabaya kichwani na usoni kabla pikipiki yake kuwashwa moto. Wafanyabiashara hao ambao ni wachuuzi hapa jijini walikuwa wameandamana hadi kituo cha polisi cha Central ili kuweza kutoa lalama zao kabla ya kufurushwa na vitoa machozi. Askari huyo alifikishwa hospitalini kwa matibabu na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Ratiba ya kufuzu kwa kombe la dunia yatolewa.
Unatazama KTN Leo.
Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Timu ya Gor Mahia ingali inashikilia uongozi wa jedwali la ligi kuu licha ya kushindwa bao 1-0 na mabingwa watetezi wa ligi hiyo Tusker hapo jana. Sofapaka ni ya pili kwa alama 38 baada ya ushindi wao dhidi ya Thika United, alama sawia na wanabenki KCB ambao ni watatu. Tusker ni wa nne kwa alama 35, alama sawa na Thika United. Kinyang'anyiro cha kushushwa kwa daraja aidha kinazidi kushika kasi. Mathare United wapo katika nafasi ya 12 na alama 25, alama sawa na Sony Sugar. Muhoroni Youth wanafuata wakiwa na alama 24, alama 5 mbele ya Kakamega Homeboys walio katika nafasi ya 15. Karuturi Sports ni wa mwisho kwa alama 17 na huenda tayari kitumbua chao kikaingia mchanga na wanasubiri tu ligi kuweza kuisha ili waweze kushuka daraja rasmi. Na tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba timu ya Super Eagles kutoka Nigeria itachuana na Uhabeshi ambayo imefuzu kwa mara ya kwanza kwenye mchujo wa dimba hilo la dunia. Draw ya michuano ya kufuzu kwa kombe hilo awamu ya Afrika imezinduliwa. Algeria itachuana na Burkina Faso ambao wakati wa dimba la bara Afrika walifika fainali, huku Misri na Algeria wakikosa kukutana kutokana na historia ya uhasama kati ya mataifa hayo mawili. Misri itachuana na Ghana huku Ivory Coast ikimenyana na Senegal. Draw hiyo Iliyofanywa na rais wa shirikisho la soka barani Issa Hayatou na afisa mkuu wa FIFA wa mchuano Mustafa Fahmy.
KTN Leo Michezo.
Na mtazamaji, ni hayo tu tuliweza kuandalia kwa mukhtasar kwa hivi sasa. Mie ni Ahmed Darwesh, nikutakia usiku mtulivu.
Nami ni Mashirima Kapombe, tukutane kesho majalio yake Maulana.
Kwaheri.